Imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia kwenyewe ni kwa neno la Kristo. Kwa hiyo kadiri ambavyo unasikia maneno, unajilisha neno, unaweka neno ndani yako kwa kutafakari, ndivyo ambavyo imani inazidi kuflow, kutiririka kutoka ndani yako, ndivyo inavyoenda mbali, ndivyo itagusa maeneo mengi ya maisha yako. Uliamini kwa hiki kimoja, Mungu atainua imani kwa kingine pia. Utamwamini kwa biashara, kesho utaamini kwa wokovu wa familia, kesho kutwa utaamini kwa masomo ya watoto wako, na ile nguvu ya imani itaendelea kutiririka kugusa maeneo yote hayo, kadiri ambavyo unajilisha maneno ya Mungu, kadiri ambavyo una juhudi ya kusikia maneno ya Mungu, utaambukiza mpaka vizazi vyako. Imani yako itaenda kwa wanao, imani yako itaenda mpaka kwa wajukuu wako. Utaacha historia na alama kwa uzao wako. Una habari, kuna watu hapa, babu yako alikuwa Mpentekoste anamtumikia Mungu, baba yako Mpentekoste anamtumikia Mungu, wewe pia umepokea imani iliyoanzia kwa mababu zako, lakini jambo la huzuni ni kwamba utaiharibu na watoto wako hawatapokea urithi ambao wazazi wako walikupa, kwa sababu wewe hujataka kuishi kwa imani, ukaziba zile chemichemi na ukatengeneza kizazi cha wapagani, na wataendelea kusema tulikuwaga wa Pentekoste. Turithishe watoto wetu, turithishe wajukuu wetu. Mtu mmoja anayenielewa aseme amina mahali hapa. Hebu sema imani. Imani inakuwaje? Njia ya kwanza ya kukua katika imani ni kujilisha maneno ya Mungu. Njia ya pili ni maombi. Ukifuatilia neno na maombi ni mapacha, hawaachanaji, huwa hawatengani. Mtu yeyote mwenye tabia ya kujilisha neno, ndani yake neno lile huwa linazaa maombi. Ndani tu ya kulitafakari lile neno, mimi mara nyingi hata natafakari tu lile neno, na mara zingine hata siendi chumbani kwamba nikaombe, niko tu kwenye ofisi ya nyumbani nalitafakari neno, nasikia moyoni, haleluya, nakupenda Yesu. Nasikia kutoka ndani roko saka riba saka. Yaani najikuta anatembea kwenye korido, ndani kuna maombi yanaendelea. Hujawahi kuona unatoka kutafakari neno, unaenda kulala, ukija kuamka unakuta ndani maombi yanaendelea ambayo hujui umeanzisha saa ngapi. Wangapi shawahi kuwatokea hiyo? Hiyo ndio ambayo mwandishi wa wimbo ulio bora alisema, nalikuwa nimelala lakini moyo wangu uko macho. Roho yako hailali. Ukijilisha neno, ukajilisha neno, hata ukiwa umelala roho yako itaendelea kuwasiliana na ulimwengu wa roho, itaendelea kusema na Mungu, na hata ndoto zako zitaanza kuja ndoto za jumbe kutoka kiti cha enzi, maono kutoka kiti cha enzi. Haujilishi neno, tegemea kuota paka wengi sana. Tegemea kuota unakimbizwa. Muulize yeyote ambaye ni mtu unakimbizwa mpaka na mimi na paka chini. Muulize, una tabia ya kujilisha neno hata wakati wa kulala maombi yake ni hovyo. Mtu mmoja alisema nzi huwa hawatui juu ya jiko lenye moto, huwa wanatua juu ya jiko ambalo moto umezimika na amebaki majivu peke yake. Kwenye fire nzi ana nidhamu sana ya kupita mbali, chui, hagusi kwenye moto. Neno huwa linalipua moto ndani yako. Hebu sema neno. Neno huwa linalipua spirit ya kuomba. Na mara nyingi maombi mazuri huwa yanabebwa na neno ulilolitafakari. Na ndio maana kwa nini baada ya neno watu huwa wanapata muda wa kububujika? Ni kwa sababu neno alilolisikia ndio linaamsha bubujiko hilo ndani yake. Anapoenda kuomba, maana yake maombi yale yamekuwa yameachiliwa na ile nguvu ya neno ambalo amelisikia. Neno na maombi ni mapacha. Maombi huzaliwa na neno. Moja, jilishe neno. Mbili, maombi.
Tatu, hatua ya imani. Niliwaambia hapa mimi niliokoka kwenye mkutano ulikuwa unahubiriwa na Reinhard Bonnke. Neno moja ambalo lilinishika mpaka nikaamua kuokoka. Kwa nimekaa mbali kabisa nyuma kule. Naangalia kwa mbali. Na tulikuwa tunasanifu sana. Sisi tumekaa nyuma, Bonnke anafundisha juu ya ujazo wa Roho. Yaani hapo bado ndani yangu kuna maswali yanajiuliza, niokoke au nisiokoke? Hivi kuokoka ni dili kweli au kuokoka ni ushamba? Namsikia Bonnke ananena kwa lugha kule, tunaulizana na mwenzangu, anaongea nini huyu jamaa? Kilichonigusa baada ya ile ujumbe kuniingia moyoni mwangu, alitoa mfano mmoja akasema, unaweza ukawa na sabuni nyumbani au baba yako akawa na kiwanda cha sabuni. Yaani wewe sabuni baba yako ndo anatengeneza, ana kiwanda. Na akarundika maboksi ya sabuni nyumbani, na akarundika katoni ya sabuni bafuni. Kwa kadiri ambavyo hautatumia sabuni hiyo kwenye kuoga, ndivyo ambavyo utaendelea kubaki na uchafu mwilini. Hata kama baba yako ana kiwanda cha sabuni, hata kama bafuni kuna katoni ya sabuni. Ili uone matokeo ya sabuni, ichukue, jimwagie maji, ipitishe mwilini. Ukiweka maji, uchafu unatoka. Damu ya Yesu ipo miaka 2000 iliyopita, haijaganda, haijakauka, haijaisha, na msamaha wa dhambi upo. Kifo cha Yesu pekee hakitoshi kukupeleka mbinguni mpaka umepiga hatua ya kuchukua damu yake ikusafishe na ikutakase. Nikasema nimekuelewa. Jumapili nilienda kanisani mwenyewe bila kuhimizwa na mtu, na niliposimama madhabahuni tusimamishwa kutoa ushuhuda, nikasema kilichonileta ni hiki hapa, nataka hiyo sabuni niitumie, nataka hiyo damu niitumie. Imani, maarifa mengi ya neno la Mungu sawa. Umepewa maarifa miaka yote na semina za kumwaga sawa. Haujachukua hatua ya imani kutendea kazi ulichokisikia, utabaki na maarifa kichwani na matokeo hayataonekana. Hatua ya imani. Unajiona ni mtumishi wa Mungu, una mafuta ndani yako, pepo amejipendekeza mtaani, ni halali yako. Ndio mahali pa kujinoa. Kuna mgonjwa, historia yake isikubabaishe. Shetani wa mafua na shetani wa kansa ni yule yule, na Mungu wetu anayeponya mafua na anayeponya kansa ni yeye yule jana, leo na hata milele, habadiliki. Ukubwa wa jina la tatizo usikutishe. Mungu wetu ni mkuu zaidi ya kila tatizo chini ya jua. Na tena usibabaishwe na yale matokeo ya mwanzoni. Daima shetani atajaribu pale unapochukua hatua ya kwanza akupige mbaya mpaka uone kwamba hivi sio vya kwangu. Kadiri ambavyo unaona kuna upinzani, ndivyo ambavyo utambue uko kwenye mstari sahihi. Kwenye kidogo ulichonacho Mungu anataka anzie hapo. Alafu Yoshua anamuuliza Mungu, tunavukaje hapa mzee? Musa ambaye ndio alikuwa anapiga za hivi ameshakufa. Maana yake ni nini? Mungu anaweza akaondoa wale unaowatazamia, unaowatarajia, unaowaamini kama ni msaada wako kwenye maisha yako, akakata mawasiliano nao na akakata mahusiano nao, wasikusaidie, ili ubaki wewe na Mungu, Mungu na wewe. Mungu anamwambia Yoshua, kama nilivyokuwa na Musa nitakuwa pamoja na wewe. Ambia makuhani wajitwishe sanduku la agano. Unajua Musa alipasua Shamu kwa fimbo, alinyoosha kakawa Shamu. Huwa hatuendi kwa kukopi na kupesti. Mungu akamwambia Yoshua, wewe nitavuka na wewe kwa sifa. Musa alipasua kwa fimbo, wewe utapasua kwa sifa. Waambie makuhani wabebe sanduku, waambie watangulie mbele. Unaonaje mtu magogo yanapita, mamba wanapita, halafu ndo unaambiwa ingiza mguu wako humo, Mungu anaenda kukuvusha. Ni kama ujinga fulani, ni kama unabuku kifo. Lakini Mungu anataka mtu anayeweza kuchukua hatua ya kwanza. Narudia, Mungu anataka mtu anayetaka kuchukua hatua ya kwanza. Makuhani wakaweka hapo, wakapiga panda, piga pambio kali.
Ile kugusa maji Yordani ikaachia. Ninatabiria mtu mmoja mahali hapa, Bwana anasubiri uchukue hatua ya imani ili Yordani mbele yako ikaachie, ili Yordani mbele yako ikaachie. Kuna kitu nasikia ndani yako ukifanya unaogopa, usiogope. Aliyeko ndani yako ni mkuu sana kuliko yeye aliyeko duniani. Aliyenielewa apige kelele kwa Yesu Kristo Masia.
Jina mama, ila jina la Yesu.
Kanisa la FPCT Shalom Temple liko mtaa wa Nyihogo hapa Kahama mjini. Unavuka pale njia panda ya Dolphin, unaelekea kama unakuja halmashauri ya mji. Ukishavuka halmashauri ya mji, mkono wako wa kulia utavuka barabara ya kwanza ya vumbi na barabara ya pili ya vumbi. Barabara ya tatu utakata kona mahali panapoitwa Mnazi Mmoja, na kisha utavuka studio ya Kichomi na utakwenda kama hatua 20 au 30, utakata mkono wako wa kushoto kona ya kwanza tu, na ndipo utaliona kanisa kubwa mbele yako. Basi utakuwa umekwisha kufika FPCT Shalom Temple. Nitafurahi kuwa pamoja nawe, nitafurahi kututembelea, nitafurahi nikikuona tukiabudu pamoja. Mungu akubariki sana.